Naam, karibu tena. Wakazi wa eneo la Isinya bado wanazidi kutatizika na agizo la kutoingia katika eneo pana na jiji la Nairobi, huku wakijaribu kucheza michezo ya paka na panya na polisi. Hapo jana waziri wa usalama Daktari Fred Matiangi alitoa onyo kali kwa wahudumu wa bodaboda wanaowavusha watu hadi upande wa pili. Kwa taswira kamili tunaungana naye Hassan Mugambi ambaye ameraukia eneo hilo asubuhi ya leo. Hassan, naona kwamba maafisa wa polisi wamekita kambi katika barabara hiyo kuu, lakini kinachojitokeza ni kwamba watu wanatumia njia za mkato sehemu tofauti tofauti vichakani kuhakikisha kwamba wanavukisha watu kufika maeneo ambao hawaruhusiwi kufika. Je, hili wamepanga kukabiliana nalo vipi?
Naam, leo mikakati imekuwa ni ngumu sana Rashid, kwa wale wanabodaboda ambao wamekuwa wakivukisha watu kwa upande wa pili wa maeneo yaliyotengwa ama yaliyozuiwa ama yenye kuwekewa vikwazo katika kuingia jiji la Nairobi. Na kama unavyoona hii leo, labda nikisonga tu upande huu ni kwamba maafisa wa GSU ndio wako katika maeneo haya pamoja na wale wenzao wa trafiki wanaoendelea kuzuia tu watu kupitia maeneo ya vichakani. Wamekuwa ni wenye kutumwa katika maeneo hayo kwa umbali wa kama kilomita 1 hivi upande huu na kilomita 1 nyingine ya upande ule, na wale ambao wanakamatwa wakijaribu kuwavusha watu wanashikwa. Na kama unavyoona kuna pikipiki tatu zilizokuwa pale ambazo zimetiwa mbaroni na wale maafisa wanaoendeleza shughuli hii hapa, na kuna gari nyingine lililoko pale katika eneo hilo ambalo ndilo limeweza kushikilia na kuonyesha dereva kwa umbali wa zaidi ya kilomita 1 kwamba hapa pana kizuizi cha polisi. Kwa hivyo unavyokuja njoo polepole. Na tutakuwa tunazungumza na baadhi ya maafisa tu hapa watueleze mikakati ambayo wameweka. Labda tukizungumza nawe Rashid, yuko hapa afisa Mbithe Makao ambaye atakuwa anazungumza nasi. Labda kwanza utueleze tu cheo chako hapa, unasimamia nini, alafu hali imekuwa vipi kutoka asubuhi,
Mi naita Chief Inspector Agnes Makau, Base Commander at River. Yeah.
na hali imekuwa aje hii leo ikizingatiwa ama ikilinganishwa na jana na juzi, jinsi mlivyokuwa mkipambana na waendeshaji wa bodaboda katika eneo hili?
Leo iko afadhali, unaweza ona leo hakuna personal kazi nyingi, isipokuwa watu wa pikipiki walikuwa wanatusumbua kidogo, lakini tumeshika wengine. Yeah.
Wale ambao wameshikwa hatima yao ni ipi?
Tutapeleka nini motorbike police station, alafu tunaweza wastaki. Yeah.
Kwa hivyo pikipiki zenyewe zitazuiliwa kwa muda ambao vizuizi hivi vitakuwa hapa, ama itazuiwa kwa muda gani?
Yeah, tutasiweka police station mpaka operation yetu iishe. Yeah.
Shukran sana kwa hilo Rashid. Kama ulivyosikia mambo ni kama hayo, watashikilia hizo pikipiki hadi wakati ambapo operesheni hii itaisha. Hii ni kwa maanisha kwamba ukiwa mwenye bodaboda na umejaribu kuvuka kizuizi hiki na ukashikwa, basi bodaboda yako itakuwa yenye kuzuiliwa kwa muda wa siku 21 hadi wakati ambapo operesheni hii itakamilika, ndiposa utaweza kuchukua ile bodaboda yenyewe. Lakini ukija kuchukua, nawe utakuwa na wenye kujibu maswali ya ni nini ulikuwa unafanya katika kizuizi na kukaidi amri ambayo imewekwa na rais wa taifa hili. Kwa hiyo hali ni jinsi ilivyo katika eneo hili. Maafisa wa afya wapo katika kizuizi hiki na wanaendelea kupima tu baadhi ya wale watu ambao wanafika hapa. Wote ambao wanaruhusiwa kuingia wanakuwa ni wenye kuendesha magari ya huduma muhimu, wanakuwa ni wenye kupimwa ili joto lao la mwili likiwa juu sana, basi maafisa wa afya wanakuwa ni wenye kutia kwenye ambulensi na kuweza kujua ni nini kinafanya joto hilo linapanda hivyo la mwili. Lakini mambo ni kama hayo. Hii leo hakuna mengi ambayo yameonekana kuambatana na vuta ni kuvute na wanabodaboda tatu ambao walikuwa katika kizuizi hiki cha Athi River wamekuwa wenye kukamatwa, na maafisa hawa wanasema kwamba siku ni 21 kabla ya bodaboda zenyewe kuachiliwa. Rashid.
Naam, kwa kifupi tu labda pengine Hassan Mugambi umetufahamisha kuna maafisa wa afya ambao wanawapima wale ambao wanaruhusiwa kuingia kuleta huduma zile ambazo zimeweza kuorodheshwa na kutangazwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na waziri wa afya Mutahi Kagwe. Lakini kwa wale ambao wana watu wagonjwa ambao lazima wanalazimika ima kuingia kaunti ya Nairobi ama kutoka nje ya kaunti ya Nairobi kwa matibabu, taarifa hiyo wanawapa kina nani? Ni kwamba kuna wanazungumza na maafisa wa polisi ama Ni vipi? Maana kuna wengi wanauliza, tukiwa na wagonjwa tukifika pale kwenye vizuizi, nani wa kuzungumza naye turuhusiwe kufika kule ambao tunatafuta huduma ya matibabu?
Na Rashid, katika kila kizuizi kina afisa mkuu mwenye cheo cha inspekta ama inspekta mkuu ambaye anasimamia. Kama afisa ambaye tulikuwa tumezungumza naye anasimamia operesheni hii katika eneo hili kwa sasa. Hapo awali tumeona pia vilevile kabisa kamanda wa kaunti ya Machakos alikuwa anazuru maeneo haya. Kwa hivyo wakati wowote ule ambao utakuwa unafika katika kizuizi chochote, kuna afisa mkuu ambaye atakuwa anasimamia na yeye ndiye anakabidhiwa yale malalamishi ama zile barua ambazo zimeandikwa na watu mbalimbali wakitaka wavushwe wakiwa na magari madogo madogo, ima wanasafirisha wagonjwa ama wanasafirisha bidhaa nyinginezo ambazo zinasafiri kwa gari ndogo. Kwa hiyo iwapo una yoyote ambaye ni mgonjwa ama una mwili ambao unasafirisha kutoka eneo moja hadi nyingine kwa shughuli ya mazishi, ulielezwa kwamba endelea kufanya hivyo, kwani wale maafisa ambao wako hapo, wale wakuu watakusikiza kesi yako na waweze kwenye kupitisha, na ukifika katika kizuizi kilicho hapo mbele pia utakuwa ni mwenye kueleza tu ni jinsi ambavyo umepitishwa katika kizuizi ulichokipita.
Naam, shukrani sana Hassan Mugambi. Ni vyema watu kutoa hofu, watu kuwa na wasiwasi kwamba je, wa maafisa wa polisi utasema nao vipi? Lakini wapo wakuu wa maafisa wa polisi katika vizuizi vilivyowekwa katika kaunti ambazo kumetolewa agizo la kutotoka ama kutoingia. Una mgonjwa, una mtu anahitaji matibabu ya dharura, fika, beba stakabadhi muhimu, muonesheni afisa anayeongoza operesheni ile katika kizuizi kile, na unapewa hakikisho kwamba stakabadhi zako zikiwa sawa, akionekana kweli ni mgonjwa, utapita na utaelekea kupata matibabu. Kwa wale wengine ambao haturuhusiwi kuwa karibu ya vizuizi vile, tukaeni nyumbani kuepuka maambukizi ya COVID kuenea sehemu tofauti tofauti. Narudia kusema kwamba swala zima la kujikinga dhidi ya COVID-19 liwe jambo la kimkakati zaidi, wala sio la kusubiri kupata tiba. Tushinikizane kuhamasishana kujikinga na COVID. Tarudi baada ya muda usio mrefu.